Mungu awabariki sana.
Mmeona vitu vyangu? Vijana sasa hivi yani asipocheza hajioni kama amecheza. Hivi nyie nani anadanganya? Maana toka imeanza kwaya ya kwanza mpaka ya mwisho na mpaka kidogo. Ah, jamani acheni hivyo. Sasa mimi kuna kitu ambacho nakishangaa kwa watu wa Kaliua. Kila mbona kama unaona ni hoi. Hivi kweli Kaliua mnakosa hata 200 200? Hebu jishike kifua mwambie, sema mimi ni tajiri. Kuna mwingine anasema mimi ni maskini. Na neno la Mungu linasema amejifunga kwa maneno ya kinywa chake. Kila unachokitamka ndivyo utakavyokuwa. Sema mimi ni tajiri. Mwambie jirani yako usiniaibishe. Kama ikitokea kutoe, toa hata 200. Kwa hiyo watu wa Kaliua msituaibishe bana. Sio kwamba mna pesa. Pesa mnazo, lakini mnakuwa na kale kauoga kakutoa. Maana nikiangalia nyuso zenu hivi wala hakuna maskini huko. Maskini ni mtu ambaye anaomba, hawezi yale mahitaji muhimu. Si ndio hivyo mgeni rasmi? Maskini ni yule ambaye hawezi hata kujinunulia mlo mmoja. Anasimama barabarani anaomba. Huyo ndo maskini. Sema mimi ni tajiri. Asante. Basi kwa sasa hivi niwalete Gilgal ambao wana wimbo maalum kwa ajili ya kusafisha njia wakati tunamwandaa Violet Miujiza ili aweze kuingia hapa na kutupa vibao vyake alivyoviandaa, lakini pia kutuonyesha kile ambacho alikuwa amekiandaa. Gilgal mko wapi? Uwanja ni wenu Gilgal. Bwana, muona mtu mmoja hivi nilimwona anaimba hapa mbele. Kumbe na yeye ni wa Gilgal. Ni hatari. Gilgal karibuni sana. Watu wa Kaliua, ni vyema wakati Gilgal wanaimba mnawashangilia, maana tunataka tuone vibe la watu wa Kaliua liwe tofauti. Kata DJ, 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 shika DJ, shika, shika. Jamani. Haya mambo unajua haya mambo ni matamu sana. Ila mimi hawajanibariki. Nataka niwarudishe wakakae. Nataka niwarudishe wakakae. Si wamekwisha imba? Si wamekwisha imba? Hamjasikia? Mmeanzaje na Bwana? Mmeanzaje? Wameanza mwambie, mwambie, si wameimba hapo tayari. Sasa si wanaenda kukaa. Tunataka tuwahi kumaliza. Basi nataka 500 moja tu ili waimbe. 500 moja tu. Watu wa Kaliua tulisema sisi sio maskini. Sisi ni matajiri. 500 moja. Mwenye 200. Asante, Mungu akubariki. Mungu akubariki mpaka ushangae. Vipi mzee? Anataka mic.
Jamani, naomba tusikilizane. Alafu MC naomba ufuate maelekezo yangu kama ifuatavyo. Hawa wanakwaya kwa jinsi walivyopendeza, naomba wafanye hivi.
Nimekamatika leo.
Warudi kule walikokuwa wamekaa, kila mtu aje na pochi lake hapa. Alafu nitakwambia cha kufanya.
Wanakwaya wa Gilgal, vijana wenye nguvu, basi mnaambiwa mrudi kule. Sasa haya maneno yanasema, mbona hujatoa hela? Toa hela.
Mimi nitakwambia.
Leta sasa kwanza pesa ili nikuelewe, leta pesa.
Mimi si nina hela, si umeshaiona?
Leta kwanza sasa tuelewane.
Hapa nimeshika manoti.
Tunagomboa kwa simu. Mimi ni Leta hela, simu sitaki.
Ah, nikupe simu.
Leta pesa. Kanipa hela hii hapa. Haya, sema unachokisema.
Haya, sasa umeshachukua hela yangu, sasa naomba wafuate maelekezo yangu.
Asante, nashukuru sana.
Rudini mkachukue pochi zenu hapa. Zilete hapa muimbe nazo.
Jamani, rudini mkachukue pochi zenu.
Na wanaume wote watoe wallet.
Mje hapa. Mje hapa muimbe nazo pochi zenu.
Yaani kila mtu ashike pochi lake na mwanaume ashike wallet yake mkononi.
Dada, nendea kale kapochi.
Nataka waimbe nazo mkononi.
Dada, nendea kale kapochi kale.
Na wanapozidi kuchelewa naongeza nyingine, alafu watakuwa na viatu vyao waimbe peku.
Jamani, Nendeni kachukueni. Ametoa na pesa. Ametoa na pesa. Leteni pochi zenu, leteni pochi zenu.
Alafu wanavyozidi kuchelewa,
Wanaume rudini hapa, wanaume rudini hapa, wanaume rudini, wanaume rudini. Wanaume rudini. Wanaume rudini. Wanaume ninyi mnaendea pochi, nyinyi mmekuwa wanawake. Eti na wenyewe wanaenda. Mmekuwa wanawake, toeni wallet hizo. Nendeni pochi hizo. Hawana pochi.
wanaume wana wallet hawajatoa, wanazidi kufanya makosa.
Ni hatari.
Nimesema ufuate maelekezo yangu.
Mama, unaweza kaniazima samahani.
Hiyo hiyo.
Yaani pochi ni kama wala sio kazi sana. Unaweka hapa. Alafu unaimba nako. Sijui Yesu, Yesu. Kwani kuna kazi hapa? Tukatoa hela yake.
Wanaume hawajafuata maelekezo.
Wanaume wallet, wallet. Mwanaume hatishiwi sura wala nini, mwanaume pochi. Pochi iko wapi mzee?
Haya, sasa sikiliza MC. Kama hawana wallet, naomba wachomoe mifuko yao yote ibaki na ninginia nje. Yote. Chomoa mifuko nje ibaki na ninginia ya suruali. Fanya hivyo. Chomoa mifuko. Na wanyuma bado. Yaani yote ibaki na ninginia.
Yote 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 nje, yote nje.
Alafu mwangalie wanaume wasio na hela hapa.
Asante sana.
Hawaimbi. Usiokote, achia chini hapo utadondoka. Weka chini, weka chini.
Mzee vipi? Chomoa, chomoa.
MC umeona
Yaani unasikia nikwambie kitu? Unajua sisi wanaume waga tuliwahi kusema anatuaibisha mbele ya wanawake. Hapana. Sio kwamba tunawaibisha. Eti ni kwamba tunawaibisha. Tunaonyesha ule. Jamani, tengenezeni mic vizuri, tengenezeni mic vizuri.
wanaume
Tunaonyesha ukomavu wenu kama wanaume.
MC naona hawajafuata masharti yangu. Sasa mimi natoa hela. Nyesi umetoa 50. Kai. Wanaume wote waende wakakae warudi wanawake.
Akina mama mrudi.
Bado sijamaliza.
Wanawake rudini. Mimi nataka hela tu, mimi nataka hela tu. Yaani hata nikiambiwa tunaishia hapa nimepewa hela tuna. Eba nirekebishie mic kama inanizingua fulani hivi.
Na nimewahesabu wanawake wako wangapi?
Betri imeisha. Nenda kanunue betri.
Nataka warudi wote hapa.
Wanawake wa Gilgali karibuni hapa. Safi sana.
Na pochi mkononi.
Wanawake woyo! Hapa ndio utajua wanawake ni zaidi ya wanaume. Sasa si hao hapo. Si hao hapo. Wanaume wenyewe wamekimbia.
Pochi, pochi, pochi. Pochi, pochi.
Pochi ziko wapi sasa mama yangu? Kale kamkoba kale.
Na? Ni? Nani amechukua hela? We.
Amekuja na kitambaa. Kitambara.
Huyu ndo amechukua hela.
Eba kwa pesa yako hii mimi nafuata maelekezo.
We. Hela rudisha.
Betri ziko wapi? Hamjaleta. Asante sana.
Na kusema.
Kwa pesa yako hii mimi nafuata maelekezo. Watu wakaliua, msiniangushe.
Rudisha hapo.
Huyu mtu mnaweza mkamstopisha kwa kunipa pesa tu. Mnaweza mkamstopisha kwa kunipa pesa tu.
Mpaka niweze. Mpaka waniweze. Na mimi nina hela.
Wazee mbarikiwe sana bwana. Huyu mtu hata kama anawachelewesha mnamstopisha, mnanipa tu pesa. Haina shida.
MC unaona hajafuata maelekezo? Natoa hela nyingine hapa.
Hawajafuata maelekezo akina mama. Akina mama wananiaibisha. Akina mama ni jeshi.
Haya, pochi ziko wapi?
We, unaenda wapi?
Pochi ziko wapi?
Jamani, pochi ziko wapi? Takuja nazo baadaye. Akina mama ni jeshi kubwa, hata kwenye Biblia imeandikwa, si ndio hivyo? Silaha ziko wapi? Pochi iko wapi mlioweka hata silaha, hata kanyembe? Kikutana na jambazi unamchana nyembe ya uso. Hata kanyembe. Pochi ziko wapi? Jamani, huyu mtu mnaweza mkastopisha, nipeni hela tumstopishe. Anatusumbua, anatupotezea muda. Tuna mambo yetu. Mwenye pesa anipe tumstopishe huyu mtu. Tuendelee. Mwenye pesa wazee, watu wakaliua. Watu wakaliua, mbona mnaniaibisha? Kwamba amejitokeza mtu mmoja akafunga tamasha kwa shilingi 10,000. Wapi? Kaliua. Headline pale. Ah, Tunakuwa tunajaibisha kabisa. Anatoa pesa huyu huko. Asante sana. Unataka mic? Vipi? Alafu unataka usemaje?
Na wakomboa waimbe bila kuvaa viatu.
Amewakomboa waimbe bila kuvaa viatu. Haya, vueni viatu, wekeni viatu pembeni sasa. Wakati hilo linaendelea, wekeni viatu pembeni.
Ametoa shilingi ngapi kwanza? Alafu mimi nimetoa shilingi ngapi mpaka hapo?
Baba boss, baba boss, umetoa 10,000.
15,000, acha kuipunguza.
Baba boss nisamee, umetoa 15,000.
Haya, sasa hawezi kustopisha kwa shilingi 2,000 wakati inabidi anizidi. Sasa hawa hapa nimewahesabu wako 12. Kwa muonekano wao jinsi ninavyowaona hawa, at least ili waweze kunishawishi wanipe 50,000 hapa. Alafu wakishanipa hiyo 50,000 wanaweza wakaimba wakiwa wamevaa viatu. Na penyewe wanaimba dakika 2 tu kwa hiyo hela. Wasipofanya hivyo, mimi natoa hela nyingine, waende tu wakae.
Jamani, nadhani mmesikia. Wanasema hivi, mwenye pesa lazima awe na kiburi. Yaani unatembea unalinga kwa sababu una pesa. Lakini kama huna pesa, kwanza ukipita sokoni unapita unanyata, usije ukadondosha vitu vya watu. Maana utalipishwa huna hata 100. Katibu wa kanisa yuko wapi? Katibu wa kanisa, tunaaibika kanisani kwako umejificha, njoo hapa. Tunaaibika kanisani kwake wakati amejificha, njoo, njoo. Katibu, wewe ndio mwenyekiti wa maandalizi wa hii shughuli. Katokeza tu kijana mmoja. Sio ametokea wapi? Anakuja kusimamisha kwa shilingi 15,000, alafu nyewe mnakubali. Acheni mambo. Toeni hela bana, tumfukuze aondoke bana. Toa pesa mzee. Tunaaibika. Ninaaibika. Mimi nitafunga niondoke zangu, nirudi zangu Kigoma. Unalipia 20,000? We hawa watu 30,000, sio 50 tena. Amewalipia 20,000 na baki 1000. Mambo si hayo. Piga makofi kwa Yesu. Mimi niliwaambia usijidharau, pesa mnazo. Bado 30,000. Kwani hili kanisa halina wazee wa kanisa? Haleluya. Kwani hili kanisa halina waumini? Sasa waumini kwa nini msiwaokoe? Wanaibika. Haya. Leta pesa. Hata 500 tunapokea. Wakati huo haya yanaendelea, vua kiatu weka mbele mama. Usipovua unaweka 200. Mimi sivui na hela hii hapa. Vueni tuweke mbele viatu. Zinakuja. Ziko migodini kule Kahama. Kule mbali sana. Siwezi kuzisubiri. Na kwani nishaenda nisharudi zangu Kigoma. Kuna mama yuko nyuma hapo. Huyu mama ana pesa ila sasa anamuuliza Roho Mtakatifu. Roho, nitoe hela nisitoe? Mama, Roho amesema utoe. Sasa pingana na Roho wa Mungu. Sio nataka Roho akwambiaje? Ehe, mwingine huyo hapo anakuja. Safi sana. 10,000. Bado 20. Bado 20. Jamani, tunaweza tuwezi? Tunaweza tuwezi? Tunaweza tuwezi? Asante sana. Kumbe tunaweza. Jamaa amesimama hapa kama askari jela. Anaangalia kuna atakayeleta vurugu. Sawa bwana, uwanja ni wako, baada ya 20,000. Asante sana. Kamanda, kimbilia pesa ile kule. Pesa ile kule. Kamanda, kimbilia pesa ile kule.
Aisafirishe, safirisha.
Nyingine hii hapa. 5,000, bado 15,000. Bado 10,000. Haya, leta na hiyo nyingine. Haleluya! Wanaimba hawaimbi? Tumemweza tujamuweza? Tumfukuze tusimfukuze? Mzee, tunakufukuza. Sasa tunakufukuza. Tunamfukuza kwa shilingi 5,000.
Tunamfukuza kwa shilingi 5,000. Gilgali, nyie ni akina mama, wanaume wako wapi? Wamewakimbia, si ndio hivyo? Wale wanaume jichangeni huko mlipo, jichangeni. 10,000 tumrudi hapa tuendelee kuimba. Hawana hela jamani. Asante. Haya, wale wanaume wa Gilgali rudini hapa. Huo ni msamaha wa MC. Huo ni msamaha wa nani? Wa MC. Piga makofi kwa MC. Haleluya. Wako wapi sasa? Mko wapi wale wanaume? Sogea sasa hapa. Au unaona aibu mzee? Uko vizuri. Wengine wako wapi? Wengine wako wapi? Kuna mwingine akasema, MC bana, MC bana, mbona wanatuaibisha? Hapana. Tunajaribu kupima maji na unga. Yaani ukiwa unasonga ugali lazima upime maji na unga. Uangalie unga ni mwingi, maji ni mengi. Balance. Lakini sasa hivi tushaona unga wanawake ni wengi. Piga makofi wanawake na kigelegele. Ila wanaume bana, isemeniaibisha sana. Sasa DJ, wakati unaandaa ule wimbo, wanaume tunaimba tumevua viatu. Mimi sasa nikatoa msamaha hivi hivi bule bule. Si ndio hivi? Au bukubuku? Mlilipiwa? Wanaume wanalipiwa. Amewakomboa kwa 5,000 wanaimba na viatu. Haya sawa, wanaimba. Ila niwaambie kitu, siku zote mwanaume ndo anamdhamini mwanamke. Ukweli si ukweli? Nikisema watanipiga mawe. DJ wape wimbo. Hela ninazo nyingi. Niendalieni ulinzi. Wakati wanaimba ukiwa na rekodi, wana rekodi wakati tunaongea. Mmenifurahisha. Watu wa Gilgal wamenifurahisha sana. Nataka niwape zawadi. Mwenyekiti ni nani? Mwenyekiti wa kwaya nani? Mwenyekiti ndio wewe? Mama, shikamoo. Nataka niwape zawadi. Wanaume walikuwa wanaruka hapo wanacheza king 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 king. Nikawa nafurahi sana ila nikakumbuka walichoniangusha. Wakanivunja moyo. Zawadi na hapo mwenyekiti mtagawana. Wanasema mkono utoa ndio upokeao. Unapotoa ndio unapokea. Kama ambavyo mnanipa pesa na mimi nawapa zawadi yao kwaya. Safi sana. Mwenyekiti. Mungu awabariki sana. Mtagawana na vijana wako. Mungu awabariki sana. Jamani, raha raha. Inapendeza ipendezi. Inapendeza ipendezi. Kwa mujibu wa ratiba yangu tunaelekea ukingoni. Tuna waimbaji watatu ambao wamebaki. Wa pili ni Violet Miujiza, alafu tunamalizia na Anicent Butati. Oda Seston karibu hapa mbele. Oda Seston karibu hapa mbele. Haraka haraka ule wimbo wako wa dakika moja. Alafu sasa kuna kitu nataka tukifanye na watu wa Kaliua. Kaliua mpo? Kaliua hoi hai. Huyu anaitwa Odas Eston, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea Dar es Salaam. Alikuwa anazunguka anapita hapa, akacha kutuvurugia. Mimi sijasahau. Yeye ndo alituvurugia. Tumepoteza muda kwa ajili yake. Sasa mimi nimpa nafasi ya kuimba. Tumfukuze tusimfukuze? Haya, nahitaji tu shilingi 10,000 tumfukuze asiimbe. Shilingi 10,000 tu asiimbe. Maana alituvuruga. Huyo hafai kabisa katika jamii. Hafai.
Mimi ningekuwa na uongozi serikalini, ningeita polisi wakaja kumkamata. Afai, katupotezea muda. 10,000 tu. Kwa tumwache aimbe. Asiimbe. Tuchange change hata 500 500, 200 200 nini? Solo solo. Tumhurumie aimbe. Asante sana. Kuna mtu sasa anakuja kumfukuza asiimbe. Aise hauimbi. Aise. Mungu wangu. Rudi kakae. 10,000. Amemkomboa. Bwana amemkomboa kwamba anaimba. Ila nashukuru sana. Amemkomboa kwamba anaimba. Mwingine anayesema asiimbe.
Huyo hapo.
Toka kakae. Haimbi. Safi sana. Kuna mwingine ana hasira, yaani mimi napenda zile hasira zinazojenga. Wananchi wa kijiji kimoja, Mheshimiwa Katibu Tawala, kule Kigoma kuna wananchi wa kijiji kimoja ambacho kiukweli serikali ilikuwa imewatelekeza, imewatenga. Walikuwa na shida ya maji. Kwa hasira wakajenga visima. Alafu siku ya kuzindua hivyo visima wakamuita mheshimiwa mbunge aje kuzindua. Kumbuka hajatoa hata 100. Na wamejenga wenyewe kwa mikono yao. Wakamuonyesha kila kitu. Alafu akamwambia sasa tunaomba utuzindulie alafu uongee. Wakampa na mic. Aliposhika mic kuanza kuongea akatokea kijana mchafu mchafu tu. Akamwambia mheshimiwa huwezi kuongea. Umechangia nini hapa? Sema umechangia nini? Akabaki anajikuna kichwa. Sasa mimi ndo naongea badala yako, maana mimi nimesomba mawe, nimesomba na matofali na nimejenga hapa. Toka. Kama hutaki kutoka sema umejenga nini, na hatutaki pesa sasa hivi. Maana unajua wao wanakujaga wamejiandaa. Aliondoka na aibu. Kwa hiyo mwanajeuri ni mwenye nini? Mwenye pesa. Ile MC ameongea yote, hata msemi ngoja nimuongezee MC 5,000. Mnakuwa hivyo jamani. Eh bana, vipi? Umeambiwa usiimbe? Ah, sawa, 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 sawa. Kuna mtu anakuja hapo. Wanakupenda sana. Na wewe uwe na upendo. Usiwe unabadilisha, unatuharibia mambo. Bado eti. Bado 5,000. Bado 5,000. Mimi nawasikiliza nyie mnachosema, nawasikiliza. Bado 5,000. Ukaitafute wapi? Nenda kaitafute, kaichimbe hata kuchimba. Wapigie magoti wakutolee. Mimi nataka pesa tu. Toa pesa, ataimba bila viatu. Mama yuko anashika pochi. Oh, haleluya. Jamani, amekombolewa kwa damu ya wanadamu. Aimbe. Haya. Asiimbe. Asiimbe. Mungu wa Elia, Isaka na Yakobo. Oh, haleluya. Asiimbe, imetoka 5,000 nyingine. Haya, amemkomboa lakini bila viatu. Fungua kamba za viatu. Fungua kamba za viatu. Aimbe lakini bila viatu. DJ unaweka wimbo lakini bila viatu. Fungua kamba za viatu. Fungua kamba za viatu. Anasubiria. Huyu hapa ni bachelor, bado hajaoa. Subiri kwanza DJ. Bado hajaoa. Anaangalia kama kuna mtu yeyote ambaye atasema jamani, huyu kaka handsome hivyo mnamuonea. Hii hapa hela jamani. Vua viatu. Wamekukomboa lakini bila viatu. Anajikomboa kidume. Kidume. Kidume anajikomboa mwenyewe. Baba, unataka chenchi au hutaki chenchi? Yeye ni mwanaume. Sasa mbona kama unawasema wale wengine? DJ wapi wapi? Wapi?